Hatimaye wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema watoa kauli kwa jeshi la polisi. Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa kauli kwa jeshi la polisi watuambie wana malengo gani na makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye wanajua anatumia dawa kutokana na maumivu ya risasi alizopigwa Dodoma mwaka 2017. Wamemkamata, wamemsafirisha, hatujui yuko wapi na hajapewa dawa zozote mpaka hivi sasa. Polisi mpaka leo hawajaonyesha kuwa viongozi wetu wako wapi. Hakuna mwanasheria wala kiongozi wa chama ambaye anajua wako sehemu gani. Tunataka tuseme serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan itusikie, jeshi la polisi watuelewe. Tunataka viongozi wetu wote waliokamatwa na wanachama wote waliokamatwa, tunataka waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Hatutoruhusu na hatutokuwa tayari kuacha viongozi wetu hawa na wanachama waliokamatwa bila sababu walale kwenye selo za polisi. Waachiwe mara moja bila masharti yoyote. Ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Benson Kigaila. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye polisi watuambie wana malengo gani na makamu mwenyekiti Tundu Lissu ambaye wanajua anatumia dawa kutokana na maumivu ya risasi alizopigwa jijini Dodoma mwaka 2017. Wamemkamata Tundu Lissu, wamemsafirisha, hatujui yuko wapi na hawajapewa dawa zozote mpaka hivi sasa. Polisi mpaka leo hawajaonyesha kuwa viongozi wako wapi. Hakuna mwanasheria wala kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayejua wapo wapi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amesema hayati John Joseph Pombe Magufuli alimwamini na kumtengeneza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kazi nzuri ambazo hayati John Pombe Magufuli alizianzisha katika nchi yetu ambazo zilitujengea heshima kubwa duniani, lakini pia Rais Magufuli ndiye aliyemtengeneza rais wetu tuliye naye leo, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM amesema hayo alipokuwa akiongea na wananchi wa Chato kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa stendi ya zamani Chato mjini. Ni taarifa kutoka huko Chato. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi amesema hayati John Joseph Pombe Magufuli alimwamini na kumtengeneza rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na kazi nzuri ambazo hayati John Pombe Magufuli alizianzisha katika nchi yetu ambazo zilitujengea heshima kubwa duniani, lakini pia Rais Magufuli ndiye aliyemtengeneza rais wetu tuliye naye hii leo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime atoa kauli ya mikutano ya hadhara. Msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime amesema Jeshi la Polisi Tanzania halijapiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani iwapo itafuata matakwa ya sheria za nchi. Taarifa iliyotolewa imeeleza yafuatayo: kilichopigwa marufuku ni mikusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania David Misime amesema jeshi hilo halijapiga marufuku kufanyika kwa mikutano ya nje ya hadhara na ile ya ndani iwapo inafuata matakwa ya sheria ya nchi. Taarifa iliyotolewa leo imeeleza yafuatayo: kilichopigwa marufuku ni mikusanyiko uliokuwa umeitishwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huko jijini Mbeya kwa kivuli cha kuadhimisha siku ya vijana duniani. Jeshi la Polisi Tanzania limemwachia mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake 520. Jeshi la Polisi Tanzania limesema liliwakamata viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapatao 520, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Bala Tundu Lissu, katibu mkuu Mnyika na wengine waliotaka kushiriki kongamano la vijana jijini Mbeya lililopigwa marufuku na polisi, ambapo wamesema kwa sasa viongozi hao na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesafirishwa kwa escort na kurudishwa mikoa waliotoka na kuachiwa huru, huku baadhi yao wakiachiwa kwa dhamana.
Akiongea usiku wa kuamkia leo jijini Mbeya, kamishina wa polisi na mafunzo wa jeshi hilo nchini Awadh Haji amesema Agosti 11 mwaka 2024 waliokamata watu 375 wakiwemo wanaume 261 na wanawake 114, na Agosti 12 waliokamata watu 145 wakiwemo wanaume 112 na wanawake 33, ambapo pia waliokamata watu hao wakiwa na magari yao zaidi ya 25. Bakari Jijumba amemuuliza Kamanda Awadh kuhusu hatima ya viongozi waliosafirishwa na kuhusu taarifa za Tundu Lissu kutopewa dawa zake akiwa ameshikiliwa, ambapo ametoa majibu kuhusu hilo, huku pia akikiri kuwa wote wamerudishwa walikotokea na kwamba ambao hawakuachiwa ni walioshindwa kukidhi masharti ya dhamana na kuwa na makosa zaidi ya moja likiwemo la jinai. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema liliwakamata viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wapatao 520 akiwemo mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Bala Tundu Lissu, katibu mkuu Mnyika na wengine waliotaka kushiriki kongamano la vijana jijini Mbeya lililopigwa marufuku na polisi, ambapo wamesema kwa sasa viongozi hao na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesafirishwa kwa escort na kurudishwa mikoa waliotoka na kuachiwa huru, huku baadhi yao wakiachiwa kwa dhamana. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi atoa kauli ya kuachiwa Tundu Lissu na Freeman Mbowe. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo kuachia huru viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioshikilia jijini Mbeya. Daktari Emmanuel Nchimbi ametoa agizo hilo katika mkutano uliofanyika wilayani Geita wakati akizungumza na wakazi wa mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, ambapo amemwelekeza naibu waziri Sillo kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani ili viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waachiwe huru. Kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani upo hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, lakini nitumie nafasi hii nimwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wa wale viongozi wa vyama vya siasa waachiwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao, kwa sababu tujenge taifa moja tunalopendana. Kwa kuwa taifa tulivu, kama kuna maeneo tumekosea au wao wamekosea, sisi tukae tuzungumze, tujenge nchi yetu. Ni taarifa kutoka huko Geita. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi amemwagiza naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Daniel Sillo kuwaachia huru viongozi wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioshikiliwa na polisi jijini Mbeya. Daktari Nchimbi ametoa agizo hilo katika mkutano uliofanyika wilayani Geita wakati akizungumza na wakazi wa mamlaka wa mji mdogo wa Katoro Geita, ambapo amemwelekeza naibu waziri Sillo kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani na viongozi hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waachiwe huru. TANROADS watoa kauli watu wataanza kupita daraja la Magufuli Agosti mwishoni. Wizara ya Ujenzi imeeleza kuwa ujenzi wa mradi wa daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi uliogharimu na serikali ya Tanzania kwa shilingi bilioni 716.3 zikijumuisha malipo ya mkandarasi, mhandisi mshauri na usimamizi wa mradi, fidia na usanifu umefikia 90% na watu wataanza kupita katika daraja hilo Agosti mwishoni mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye Wizara ya Ujenzi imeeleza kuwa ujenzi wa mradi wa daraja la JPM Magufuli Kigongo Busisi uliogharimu na serikali ya Tanzania kwa shilingi bilioni 716.3 zikijumuisha malipo ya mkandarasi, mhandisi mshauri na usimamizi wa mradi, fidia na usanifu umefikia 90% na watu wataanza kupita katika daraja hilo Agosti mwishoni mwaka 2024.